Nanyi mmesoma kitabu Qur'ani, mnapogombana misikitini, mnatuchanganya sie waumini. Mnayoyafanya yanatuchekesha, mnatupa tabu kuwapatanisha. Itilafu zenu wekeni pembeni, muweze ongoza dini ya Manani. Nasi waumini tuwe makini, tusishawishiwe na wahuni jamani, tukaja vuruga dini na amani iliyoenea hapa kwetu nchini.
Nini waumini hatuelewani, tunagombana vyuoni misikitini.
Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na marumbano chungu mzima. Mara huyu anazungumza dufu bida, mwingine dufu sio bida, lakini pia wengine wanazungumza talakini haifai, wengine talakini inafaa, mwingine anaongea kwamba kuna mwandamo wa mwezi pia imekuwa ni tatizo pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tuwe makini sana.
Shekhe, mimi nimekuja, imenichoma sana hii mada kutokana unawafundisha wanafunzi.
Haya mambo ya vurugu.
Mimi kinaniuma shekhe, kwa nini nyinyi shekhe, kwa nini? Mimi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Hivi kwa nini waumini hatuelewani, tunagombana vyuoni misikitini? Nini tunagombania? Nini tunaichafua? Nini tunagombania? Nini tunaichafua? Walimu, mashehe na wanazuoni, mna kitu gani? Mnatia aibu katika dini ya Mola Manani. Walimu, mashehe na wanazuoni, mna kitu gani? Mnatia aibu katika dini ya Mola Manani. Mola Rahmani ametuambia vurugu nchini zinapotokea, vyema waumini kujitolea, dini Islamu kuipigania.
Kwa nguvu lonazo na mali pia, sipate onewa na wasojua haki zetu sisi za kisheria, sijechafuliwa kwa kutiwa doa.
Si vizuri sana kubaguana, kwa makosa mengi tunafarakana. Makosa vizuri kusameheana, tuweze kupata radhi za Rabbana.
Enyi waumini na wakumbusheni, tushikamaneni kwenye hii dini, tumuepuke shetani huyu jamani, alolaaniwa na Mola Manani. Tujikinge na moto kesho akhirani, tuingie peponi sote kwa amani.